Leo tarehe 29 tumeiteni hapa kwenye viwanja vya Tambukareli kwa makusudio na madhumuni ya kuhabarisha umma juu ya tukio kubwa ambalo litakwenda kutokea kwenye viwanja hivi, ambalo ni tukio la uzinduzi wa kampeni kubwa zenye viwango za Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Dodoma, ambazo zitaongozwa na mgombea wetu wa kiti cha urais Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 31. Kwa hivyo siku ya tarehe 31 ni siku ambayo kwa Dodoma itakuwa ni ya kihistoria. Ni siku ambayo umma wa wanadodoma tunauomba kwa ujumla wao, wa mamalishe, watu wa bodaboda, wakulima, wafugaji, wanafunzi, kila aliyoko ndani ya jiji la Dodoma. Tukio hili kubwa ambalo litakuja kufanyika ndani ya viwanja hivi ambavyo tayari na mnaviona kwa namna ambavyo vimeshakuwa tayari kwa ajili ya kupokea ya jambo hilo kubwa, na tayari maandalizi mnayaona yanavyoendelea. Kwa kweli tunatarajia kwamba viwanja hivi vitasheheni maelfu ya watu ambao watafika hapa kwa ajili ya kusikiliza, kutathmini, lakini na baadaye mwezi Oktoba kuamua juu ya ilani na sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zitakwenda kunadiwa hapa. Lakini kwa wanahabari, tukio hili la tarehe 31 litatanguliwa na tukio la tarehe 30 ambalo mgombea wetu atakuwa kwenye viwanja vya Kibaigwa. Tarehe 30 tutaanza na tukio la Kibaigwa kabla ya 31 kuja katika tukio hili. Kwa hivyo pia tunatoa wito na tunawaomba sana Wanakongwa na maeneo jirani ya Gairo na maeneo mengine pia kujitokeza kwa wingi sana siku ya tarehe 30 kuanzia asubuhi kufika kwenye maeneo ya viwanja pale vya mpira Kibaigwa barabarani kabisa kwa ajili ya kumlaki kwa shangwe na ndelemo, lakini kwa ajili ya kuonesha kwamba wako tayari kwa ajili ya kupata kiongozi aliye bora. Na kwa kweli labda nieleze jambo moja kwamba kwa kampeni zetu sisi mwaka huu ni kampeni kama ambavyo imeelezwa, ambazo tuna pamoja na kwamba tunakwenda kuomba ridhaa, lakini pia ni kampeni ambazo zina sura ya sherehe. Sherehe kwa namna gani? Kwanza tunasherekea na mafanikio makubwa ambayo Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya 2020-25 tumeyafikia. Kwa hiyo leo hatuna tunachoweza kusema kwamba tuliahidi hiki na mtu akatusongesha kidole kwamba mbona mlisema maji hatuyaoni, mbona mlisema afya hatuioni, mbona mlisema mikopo hatuioni, mbona mlisema barabara hatuioni. Kwa hiyo kila ambacho tuliahidi ndani ya ilani ya 2020-25 tumetekeleza kwa 100%. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kampeni za mwaka huu ambazo tayari zimeshazinduliwa jana Dar es Salaam, na sisi tarehe 31 tunazindua hapa, tunakwenda kuwaeleza watu nini tutafanya zaidi kama Chama cha Mapinduzi katika kujenga taifa lililo bora, lililostawi kiviwanda, lakini taifa ambalo linatoa fursa kwa kila anayejibidisha kusonga mbele. Na nyie mtakuwa mashahidi wanahabari. Hata katika sura ya uzinduzi wa kampeni za jana pale katika viwanja vya Kawe, mtakuwa mmesikiliza kile ambacho mgombea wetu wa urais amekieleza kwa umma na ameieleza dunia kwa namna gani ataweza kufanya mageuzi makubwa ya kimfumo, ya kiutendaji, ya kiuchumi ndani ya siku 100. Na kwa kweli katika dunia mambo leo ambayo viongozi wale ambao wanatambua wanapaswa kupeleka wapi mataifa yao, lazima waoneshe ndani ya siku 100 watafanya nini. Na hicho ndicho ambacho alikifanya jana mgombea wetu, kuonesha kwamba ndani ya siku 100 atafanya mageuzi makubwa. Tuzungumzie masuala ya kutoa fedha nyingi zaidi ya bilioni 200 kwa watu, kwa vijana, lakini zaidi ya ajira 5,000 za afya, zaidi ya ajira 7,000 kwa elimu, lakini kuboresha mfumo wa utumishi wa umma, lakini zaidi ya yote kutengeneza mfumo wa bima ya afya ambao unatoa nafuu kwa yule ambaye hana kitu, kwa maana amekusudia wanyonge kwa kuanzia. Sasa haya kwa kweli ni mageuzi makubwa. Hizi ndizo Sera ambazo hata unapokwenda duniani unaweza ukaeleza na watu wakakuelewa. Na hata wale ambao tumesikia wanajaribu kusema hatujasikia jambo ambalo ni kubwa ambalo limebeba kampeni hizo, nadhani ni watu kutotambua nini maana ya zile ahadi zilizowekwa ndani ya siku 100, kwa sababu kimsingi ukizitathmini zile ahadi ni ahadi za ufanisi, ni ahadi za kulisogeza taifa mbele, ni ahadi za kujenga uchumi ulio imara, ni ahadi za kuyaleta makundi yote ya kijamii katika ufanisi mkubwa. Kwa hiyo ukisikia kama niliyomsikia usiku anasema hajasikia jambo kubwa ambalo limeelezwa jana, naye kwa kweli tunadhani kwamba pengine anafanya makusudi kama inavyosemwa, lakini au anapotosha. Huwezi ukasema hujasikia ajenda iliyo kubwa katika ahadi zilizotolewa ambazo zinabeba nchi inayokwenda kuwa na pato la taifa la dola trilioni 1 za Kimarekani ifikapo mwaka 2050. Ni jambo gani kubwa ambalo unaweza ukalizungumza likawa ni zaidi ya hilo? Huwezi ukasema hujasikia jambo kubwa katika ilani inayozungumza kujenga taifa lenye uchumi shindani unaoongozwa na mageuzi ya viwanda na ufanisi na maarifa, ambalo linasukuma taifa katika ufanisi mkubwa kuwa kinara wa uchumi Afrika Mashariki. Hayo ndiyo yaliyomo ndani ya ilani na hayo ndiyo yanayokusudiwa na yaliyozungumzwa ndani ya kila ambacho mgombea wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alikifafanua jana. Kwa hiyo sisi tunasema huo ni uoga, lakini hiyo ni dalili ya watu ambao wanakusudia tu kudanganya watu ambao hawafuatilii mambo. Kwa hiyo sisi hapa mkoa wa Dodoma tunasema kwamba uwanja huu utakwenda kufurika kuliko hata kile ambacho watu wamekiona pale Tanganyika Packers, kwa sababu Dodoma ni makao makuu, Dodoma ndiko nyumbani kwa serikali, ndiko nyumbani kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Dodoma tunayo historia ya kuwa na watu wenye hamasa kubwa kuliko eneo lolote hapa Tanzania. Kwa hiyo hata shangwe, shamra shamra zitakazokuwa hapa, watakuwepo mamalishe, utakuwepo uji, utakuwepo vikundi vya burudani, watakuwepo bodaboda, makundi yote ya kijamii yatafurika hapa kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Tayari viwanja hivi itaanza kupokea watu. Kwa hiyo yale yaliyoelezwa ndani ya siku 100, hayo hayo ndiyo yanayobeba dhamira nzima ya mgombea wetu wa urais, lakini hayo hayo ndiyo yanayobeba umaana wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunaanza kuinadi 2025 na 2030. Kwa ndugu wanahabari, tunachowaomba sisi ni kufahamisha umma wa Wanadodoma na umma wa Tanzania juu ya jambo hili kubwa ambalo litafanyika hapa Dodoma, ambalo limesema litaanzia kule Kongwa, Kibaigwa, baadaye litakuja pale Machinga, lakini baadaye litahamia hapa na maeneo mengine ambayo mmeyaona kwenye ratiba. Kwa hiyo tufahamisheni wana Dodoma, tunaomba mfahamishe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi kuja kuonesha upendo na shukrani zao kwa mgombea wetu. Lakini kwa kweli kwa mambo ambayo CCM kupitia serikali yake imefanya, hatusemi imemaliza kila kitu, yatakuwepo madhira ya kila mmoja katika jambo lake, lakini ukweli ni kwamba yako mambo makubwa ambayo tunashawishika kuja kusikiliza sera. Na mimi niseme jingine kwamba unaweza ukasema mimi sifuatilia ni mambo ya siasa, mimi haya hayanihusu. Unaweza ukasema hey, itakavyokuwa iwe, lakini kiukweli ni kwamba hata usipofuatilia jambo linalohusu maamuzi ya kisiasa yanayohusu kupatikanaji wa viongozi linamgusa kila mmoja, kula kwako, kuvaa kwako, kuishi kwako, lakini hata mambo mengine ya kijamii ya kawaida yana mafungamano makubwa sana na mfumo wa uongozi. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, tunawaomba watu wote kufuatilia kampeni hizi, wawahoji wagombea maswali, wasikilize sera za Chama cha Mapinduzi na baada ya hapo waende kuamua. Lakini kusema unasusia kwamba mimi itakavyokuwa iwe ni dalili za watu ambao kwa kweli wanazorotesha mwelekeo wa maendeleo ya dunia, lakini maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo sisi tuwaombe hilo na tuwaombe wanadodoma wote katika viunga vyote vya jiji la Dodoma, maeneo yote, wanahabari, kila aliyoko ndani ya Dodoma afike katika viwanja hivi tarehe 31. Na tunaamini siku ya tarehe 31 siku ya Jumapili hakuna kazi pia itaendelea Dodoma. Kuna dalili kwamba kila kitu kitasimama kama ilivyo kawaida ya Dodoma kupisha tukio hili kubwa la Daktari Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi na mgombea ambaye ana rekodi kubwa za dunia, na dunia anapoongea inamuelewa na anasikika. Na hao kwa kweli ndio wagombea ambao wanatakikana na wanaafikiana na matamanio na hali halisi Ya uchumi unaoongozwa na sayansi ya karne ya 21.